Ukarimu ni jambo bora sana la kuwafundisha watoto. Tukiteremka chini hapa, nikifupisha habari hii, huyu ndugu alipotulia pale, alimwona binti mmoja anapita kwenda kuteka maji. Alipopandisha kutoka mahali pale alipokuwa kuteka maji, anapanda, basi alimsogelea akamwambia, binti, naomba maji ninywe. Ukifuatilia ndani ya Biblia inakwambia akafanya haraka, yaani binti yule alifanya haraka akampa maji akanywa. Wapendwa, mimi sikuwepo wala wewe kuwepo. Nafikiri kama ni sheria za mila zetu huku, nafikiri katika kumpa alipiga magoti. Watoto wa kike waliofundishwa huwa wanapiga magoti kidogo, hasa kwa Waafrika. Nizungumzie Wabantu. Lakini sio hivyo tu, mara nyingi watoto wa kike wanaofundishwa vizuri, akimpa maji mtu mzima, mtu mzima amesimama au vyovyote vile, lakini yule binti mara nyingi kama amefundishwa vizuri anachuchumaa. Mimi sikuwepo, lakini nafikiri binti yule alikuwa na adabu. Alipokunywa maji, alikunywa akanywa akanywa. Baada ya kunywa maji yale, anampa chombo kile, hakupoteza muda. Binti yule akasema, tafadhali naomba uniruhusu niwanyweshe ngamia zako. Ni furaha iliyoje! Yule bwana alifurahi kiasi gani moyoni mwake. Akasema sawa, fanya hivyo. Biblia inasema kwamba akafanya haraka yule binti, anakimbia, anateka maji, anamnywesha ngamia mmoja mmoja, ananywesha mpaka wakashiba wote. Lakini mimi nafikiri kwa sasa hivi, kwa sababu wakati ule Roho Mtakatifu alikuwa hajamwaga kwa kila mmoja, lakini kwa hivi sasa nafikiri ingekuwa yule baba anabaki ananena kwa lugha tu wakati anaendelea kunywesha ngamia wake, ananena kwa lugha na kumshukuru Mungu kinachoendelea kufanyika, anaona kama ni maajabu. Binti yule alipomaliza kuwanywesha wale ngamia, binti mwenyewe akatamka, sema sasa imekuwa ni jioni, kwa nini msije nyumbani mkapumzika? Angalia, binti aliyefundishwa ambaye anajua nyumbani kwao wana tabia ya kupokea wageni, ndio maana aliweza kuruhusu kuomba hata yule baba aende nyumbani. Lakini kama binti yule angekuwa haoni tabia ya kukaribisha wageni pale nyumbani, asingesema hivyo. Anamwambia kule kuna mahali pa kuwalisha hao ngamia, hata kuwalaza, lakini sio hivyo tu, hata mahali pa kupumzika papo. Lakini aliondoka akawaacha. Lakini kabla ya kuwaacha, kuna kitu alikifanya yule mtumishi. Alichukua katika hazina zake mkufu wa dhahabu akamvika shingoni. Alimvika mkufu wa dhahabu, akaondoka anarudi nyumbani akiwa anapendeza. Hata kaka yake alipomuona akashangaa. Vipi sasa? Ndio nimekutana na mtu huko, nimemhudumia, sasa imekuwa ni jioni na amenipa zawadi hii, nimemhudumia, lakini hana pa kulala, hawezi kulala pale nje. Biblia inasema yule binti na kaka yake wote walirudi kuelekea kwenda kuwakaribisha wale watu. Kaka yake anasema, kama umependeza namna hii, kwa nini usiwakaribishe hawa watu? Wapendwa, walienda moja kwa moja wakawafikisha mpaka nyumbani kwao. Wapendwa, hebu tusome mstari wa 22. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, nusu shekeli 10 za dhahabu. Akasema, binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Mstari wa 24. Akasema, mimi ni binti ya Bethueli mwana wa Milka aliyemzaliwa Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani ya malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Oh, haleluya! Wapendwa, niliwaambia mseme ukarimu. Hebu rudia tena, sema ukarimu. Wapendwa, ukarimu kwa mtu wa Mungu ni kitu bora sana, na mambo madogo madogo kama haya yanaweza kutukosesha ufalme wa mbinguni. Hebu angalia yule binti kama asingekuwa mkarimu, lakini historia inatupeleka mpaka tunakuta kwamba yeye ndiye amekuwa mzazi wa taifa kubwa. Wapendwa, kama angekuwa jeuri, angeomba maji akakataa, ina maana asingeweza kuolewa na Isaka. Lakini wapendwa, tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe vijana wetu, na sisi wenyewe tuwe wakarimu wapendwa. Na Biblia imesema kwamba kwa kuwakaribisha wageni watu walipokea hata malaika. Hebu sikiliza hapa, anasema mimi ni binti wa Bethueli wa Milka. Akamwambia, kwenu kuna majani na malisho ya kutosha? Sikiliza majibu ya yule binti.
Yule binti akainama akamsujudu Bwana, akamtukuza Mungu wa bwana wake. Basi yule msichana akapiga mbio akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo. Na Rebeka alikuwa na kaka jina lake Labani. Wapendwa, hatuna haja ya kusoma kila mstari, lakini ukweli ni kwamba ukarimu ulisababisha mambo makubwa sana. Tunaona ukarimu ukasababisha hata Rahabu kahaba hakuangamia kule, baada ya kukaribisha wale wapelelezi alipowasalimisha na kuwashusha dirishani wakaondoka salama. Akawauliza, je, sasa mji utakapoangamia mimi nitasalimika vipi? Akamwambia, chukua kamba nyekundu weka dirishani. Wapendwa, kamba nyekundu ilikuwa ni kutabiri habari ya damu ya Yesu Kristo. Kama wakati ule ndugu zetu kule Goshen, Waisraeli wale walipochinja nani, walipaka kwenye miimo ya nyumba, walipaka damu nyekundu. Basi kitambaa chekundu, kamba nyekundu iliwekwa dirishani. Na mji ule ulipoangamia, walienda wakatoka salama familia ya Rahabu. Wapendwa, lakini kwa kukaribisha wageni, hata Ibrahim alipokea malaika. Ndugu zangu, ukarimu ni kitu bora sana. Hebu tuangalie fundisho la haraka. Tumeshaona habari ya kuapisha. Kuapisha ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika zamani, lakini leo tumeambiwa tuwe, yani ndio yetu iwe ndio na hapana yetu iwe hapana. Tusiwe na maneno ya namna mbili. Lakini kilichotokea ni kwamba alipolala pale mtumishi wa Mungu yule, nafupisha habari hii, walikaa wakajadiliana ni kitu gani cha kufanya. Hatimaye anafika mahali yule binti anaulizwa, je, upo tayari kwenda na huyu baba? Akasema, mimi niko tayari, niruhusu baba na mama, niruhusu niondoke. Kilichofanyika, waliondoka na watumishi wake kuelekea kwa bwana wake Ibrahim. Lakini cha kujifunza hapa ni kitu gani? Wapendwa, ndoa ya Isaka inafananishwa kabisa, au mimi naifananisha na ndoa ya kanisa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwepo hapa duniani, hatimaye aliondoka juu ya mlima wa Mizeituni. Alipoondoka kwenda juu, paradiso iliyokuwa kuzimu iliondoka paradiso ikaenda juu. Kwa hiyo na Yesu akawa juu. Labda nikusimulie kidogo. Kabla ya Yesu Kristo kufa msalabani pale, pazia la hekalu lilipopasuka, kabla ya pazia la hekalu kupasuka, paradiso ilikuwa kuzimu. Ndio maana tunaona katika maandiko alipokufa tajiri na Lazaro, tajiri anakufa anamkuta Lazaro kifuani pa Ibrahim. Pale ni paradiso. Lakini kule kuzimu kulikuwa na sehemu ya chini ambayo ni mahali pasipofaa, lakini paradise ilikuwa juu. Ndio maana pale Biblia inasema kwamba tajiri alipoangalia juu akamwona Lazaro kifuani pa Ibrahim. Wapendwa, ukisikia kifuani pa Ibrahim watu wengine wanashindwa kuelewa. Wanafikiri Lazaro alirukia kifuani akadandia akamng'ang'ania kifuani. Hapana. Akisema kifuani pa Ibrahim maana yake ni kwamba kundi la watu wale walikuwa paradiso pale, kiongozi wao alikuwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mtumishi wa Mungu alisema Lazaro alikuwa ameng'ang'ania kifuani pa Ibrahim, alimrukia akadandia kifuani. Wapendwa, tumsamehe tu sababu hakuelewa. Na karama ya Mungu haina majuto. Kwa hiyo akisema kifuani pa Ibrahim maana yake yule ndio mwangalizi wa pale, lakini ilikuwa ni juu. Tunafika mahali hata tajiri anaomba, anasema Bwana Ibrahim, hebu mruhusu basi achovye kidole chake cha kimoja adondoshe maji mdomoni mwangu au burudishe ulimi wangu. Akamwambia hivi, hapana, huko mliko na sisi ni tofauti, haiwezekani. Wapendwa, jambo la kusikitisha. Kafika mahali alisema, basi niruhusu basi niende nikawafahamishe ndugu zangu watano huko nao wajue. Wapendwa, imepaswa tusimame katika imani, kumtegemea Mungu na kuacha uovu. Itafika nafasi ambayo watu wanatafuta kuondoka mahali hapo, haiwezekani. Akaambia huna haja ya kurudi kule, lakini yupo Musa na Elia huko. Wapendwa, Musa na Elia ni watu wote wanaofanya kazi ya kuhubiri Injili katika kipindi hiki, wapendwa. Lakini nirudishe kwenye habari hii. Maana yake ni kwamba Yesu Kristo siku ile alipokufa msalabani, pazia la hekalu likapasuka kuanzia juu kushuka chini, kwa sababu ni Mungu aketie juu ya makerubi. Lakini vile vile miamba ilipasuka, makaburi yakafunuka, watakatifu wakatoka makaburini wakawatokea wengi. Lakini wapendwa, watakatifu walioona watakatifu, wasio watakatifu hawakuona kitu. Lakini Yesu Kristo baada ya kufufuka, wale watakatifu wakiwepo duniani wameshafufuka, waliendelea kuwepo duniani hata kwa siku zile 40 zilipokwisha. Yesu Kristo anaondoka duniani, anapanda juu. Paradiso iliondoka huku, paradiso ikapanda juu, kwa sababu wale watakatifu wote walikuwa paradiso kule chini ndio waliotoka siku ile wakati Yesu anakufa. Kwa hiyo wakati Yesu anaondoka, aliondoka na oh, haleluya. Paradiso ikawa juu. Sasa Biblia inathibitisha kabisa kwamba Yesu Kristo wakati atakapokuja kulichukua kanisa lake, atateremka kutoka juu. Biblia inasema kwamba tutamlaki mawinguni, atashuka kutoka juu. Lakini Isaka naye alipojua siku hizi ngapi zinatosha yule mtumishi wa baba yake kurudi na binti, aliondoka nyumbani kwake pale, kwa sababu alikuwa anakaa ndani ya chumba ambacho mama yake alikuwa anaishi. Sababu mama yake alishafariki hapo, mama yake Isaka. Kwa hiyo alikuwa anakaa. Alitoka akateremka bondeni. Biblia inasema kwamba akaenda uwandani, bondeni. Isaka aliteremka bondeni. Yesu atatoka juu, atashuka bondeni kutusubiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Isaka ametoka nyumbani kwake na kuteremka bondeni, na Yesu atateremka bondeni. Biblia inasema kwamba huyu Isaka aliendelea kusubiri pale bondeni, akaona kwa mbali kuna watu wanakuja na ngamia. Lakini binti naye alipochungulia akaona kama kuna kijana yuko kule anasubiri. Binti anauliza, je, yule ni nani? Mtumishi wa Ibrahim akasema, yule ndio kijana wa bwana wangu ambaye ndio mume wako wewe. Akachukua nguo akajifunika usoni. Mapema. Ndio maana harusi zinazofanyika siku hizi utakuta makanisani humo binti anajifunika alafu anaambiwa afunuliwe na mume wake. Kwa hiyo walipoendelea kuja, alifika mahali akawakaribisha, akapanda nao mpaka nyumbani kwake. Wapendwa, Yesu Kristo akitusubiri pale juu, tutakapofika pale watakatifu wale waliolala mauti na wale watakaokuwa hai watakaobadilishwa, tukishamlaki mawinguni atatupandisha juu, kama vile Isaka alivyotoka bondeni akamleta mke wake nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nikifupisha habari hii, lakini hii yote ni kwa sababu ya ukarimu. Hebu uwe mkarimu wapendwa. Wako watu si wakarimu, wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini akitembelewa nyumbani, hata kama kuna chakula kinakaribia kuiva, huwa moto unazimishwa kwanza. Na hao watu mara nyingine wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini wapendwa, haitakiwi kuwa hivyo. Na unaposhindwa kuwa mkarimu, watoto wako wanaona. Kwa hiyo yule binti kama asingekuwa amefundishwa ukarimu, manake asingemkubali kumpa maji yule baba, na wala asingewanywesha wale ngamia. Lakini tendo la ukarimu, mimi nimshangilie Mungu kwa ajili ya tendo la ukarimu, na nimalize somo hili nikisema kama alivyoingia binti yule kwa Isaka, nasi tutaingia kwa Bwana Yesu Paradise. Bwana Yesu asifiwe sana.